Hello guys, ni cameraman wangu ameni delay guys, and here we are starting Mhenga G on it. DSM Media siku zote tumekuwa juu, tumekuwa chini, lakini tumezunguka kote. We are coming back to the political mood of our nation. That's the political mood of our country, Kenya. Eh? We call it Kenya, man. Kenya, Kenya. So currently mmekuwa muona vitu zinaendelea, opposition wanang'ang'ana, opposition wanang'ang'ana, lakini watu wanasema that hawana agenda, na pia watu wanasema that hawajajipanga. Apart from that, pia kuna uwezekano inasemekana that hao watu hawako pamoja ili
We are not in these jobs to be popular. We are here to do the right thing, and I will do the right thing. We must sort this thing out. Honorable members, hapa lazima tukubaliane. We have to sort this thing out.
Polisi wameniambia what happened Thursday last week. Iko gang iko hapo inaitwa Hammer Boys, inaongozwa na mtu anaitwa Abdi Sebo. Last Thursday wakakamatwa seven of them. Police were working professionally. When they got intelligence that that gang is working on to disrupt mkutano ya Linda Mwananchi, wakakamatwa.
Ile hawajiamini, like everyone anang'ang'ania, kila mtu ako njaa. That's what has been going on currently. But there's this man ana speak out ama ana stand out kuwa kama yeye ndio stronghold wa opposition. Kuna bwana Gachagua pale na kuna kijana mmoja anaitwa Sifuna. Everywhere now watu wanalia that we are Sifuna United, Sifuna United, Sifuna United, Sifuna United. But pia huko ukienda the Kikuyu land, people are saying the DCP ndo chama sahihi. Yeah, so we don't know. Tukiangalia pia Kalonzo pale anataka kuwa rais. Tukiangalia kina Eugene Wamalwa pia wanataka kuwa mahali. Tukiangalia bwana Matiang'i pale Jubilee, he wanna be somewhere. Look at these videos, the way these people are talking. Here from bwana Matiang'i, here from bwana Gachagua, here from Kalonzo and here from Sifuna. So kulingana na venye watu wanasema kuna like okay, tukiangalia watu wenye wana surround Sifuna, imekuwa very rare kuwasikia wakitaja Sifuna, like wakisema wanataka kumuendorse kama president. Like angalia kina Babu Owino. Babu Owino has never said that Sifuna ndo atakuwa rezo. Angalia hii video yenyewe, Babu hapa anaulizwa nani about chama wanataka kuform. Look at what he's saying. Jamaa anasema that wanaenda kuunda chama na hiyo chama inaenda kuwa party leader na hiyo chama Sifuna atakuwa SG, of which ina sound weird because imagine kutoka kwa chama ODM inajulikana, ODM inatambulika, ODM chama kubwa, huku SG unakuja kwa chama ndogo ku SG. It doesn't make sense actually. Aya, sikiza again kwa hiyo rally. Okay, wanasema sisi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna, lakini pia inaonekana hapa Babu anasema ana support Kalonzo, anasema anashangilia Kalonzo. Then haijasikika mahali popote wakisema Sifuna the president, like wanataka kumuendorse kama president. Angalia bwana Orengo. Orengo anasema hiyo chama inaundwa atakuwa yeye ndio party leader. So Sifuna analai wapi? Does it mean that Sifuna anatumika in any way or the other? Like Sifuna na kuna hao jamaa wanataka kujitumia, kujiendorse huko makwao wajulikane kutumia jina yake. Hata ona venye Peter Salasya anasema hapa that these people are using this name ili kujitambulisha. And I remember our last video we were saying that vijana walikuwa wanasema this lady alikuwa hapa anaitwa Edith. She was saying that she was warning Sifuna that our old politicians wanataka kutumia vibaya, na akakuwa anaambia Sifuna that our old politician kila mtu anataka kitu, anataka kuwa kiongozi. Hiyo ndio shida tu. Na okay, tumeishi kusema opposition wakiungana ndo wanaweza toa Kasongo ama wanaweza toa Mr President wa sahi, Bwana Ruto. Lakini Ruto is also a sharp boy. Once your team itapinduka tu hivi na hivyo ndo itakuwa imeisha hivyo. At least nasikiza bwana Gachagua pale, waliulizwa swali. Look at this video akifanyiwa interview, aliulizwa about if ana endorse Sifuna kama just in case Sifuna mshinde, ni akasema if Sifuna atakuwa na watu atamsupport. So Gachagua is ready to support Sifuna. Yeah. Tukiangalia Matiang'i, maybe we don't know, we don't know. But tukiangalia Kalonzo, Kalonzo anasema this is the last option, last time ako nayo, this is the last bullet amebaki nayo, meaning you want to be the president.
Who will be the president? And Sifuna is also saying that I want to be the president. Look at Natembeya. What is Natembeya saying? Natembeya anasema bana, I want to be the our son must be the president. So Luhya community wamesema wanataka kutoa mtoto wao pia akwe preso because wameng'ang'ana, imekataa. Hii kitu inanikumbusha, not this one, not this one, not this one. Now look at Gachagua. Gachagua, ile kesi yake ya yenye alikuwa nayo ya kuwa impeached ilikuwa imetolewa, but he has appealed again. He has appealed. What does it mean? He want to be the president. Anataka like kesi yake ikuwe nullified ama wapate maana makosa so that akuwe president pia, akuwe like anaweza run for presidency. So meaning opposition kuna vile wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, and that's what Mr. President, that's what William Ruto wants, because opposition ikisha ni watu wanataka Sifuna kwa president, then Gachagua akisema maybe atampea deputy, Kalonzo akisema anataka kumdeputize, anyone anataka kumdeputize, meaning hawa watu wote like hawataki, hawa watu hawataki, hawa watu hawataki. Inaonekana kuna vile hawataki and italeta shida kidogo, na hii inanikumbusha in the year 2002, 1999 I think, yeah, that's it. When Moi alikuwa amesurrender that anataka kutoka, anataka kuacha kiti iende, but this guy, comment section unaweza nikumbusha huyo jamani nani, akamwambia hapana, haiwezi. Wakachukua 1 billion. That time Oginga alikuwa opposition, na ilikuwa opposition nyingine strong sana, hadi Moi anaona hii nayo kiti inaenda, lakini jamaa akamwambia leta do. Kitu walifanya, walichukua deputy wa Moi, wa nani, wa Oginga I think, ya opposition, deputy opposition, wakamleta wakanua watu, wakaambia watu huyu msee anataka anafaa form chama, msupport chama yake. Siku anaingia Kenya wakanua watu, wakachukua mabasi. Hivyo ndio opposition iliumia, opposition ikavunjika. Oginga mwenye alikuwa na watu wakamtoka, na hivyo ndo Moi tena alipenya. Ilikuwa ifanyike hivyo 2002, but Kibaki, ile ya Kibaki ilikuwa mbaya. Moi akasema ni sawa, ikabidi ameacha. And this is what is going to happen. If any of the opposition leader atatokezea atoe chama yake tena, anataka kusonga kama preso kando na Sifuna, ama mwenye atatokezea anapinga Sifuna nini, ama kuwe karibu opposition watatu wanataka kuni, hivyo ndo Ruto atapenya, na hata atatukubali kutumia do ku hii kitu lazima achukue. Anyway, we don't know. We are just trying to analyze this Kenyan politics tuone venye itakuwa, lakini guys, 2027 inaenda kuwa mbaya zaidi, inaenda kuwa mbaya, inaenda kuwa mbaya. Na Sifuna pia amesema ashuki. Yes, Sifuna pia amekataa ashuki. So though anampea pressure mingi guys, anampea pressure mingi. Hapo comment section mnasemaje? Opposition kuna vile wanacheza mchezo ama kuna vile bwana Babu na Orengo wanatumia Sifuna vibaya ama nini? Because people are saying that hata hawataji hizi kura zingine, even Luo peke, no, Luhya, Western region na Central region ikiungana tu hizo kura mbili ipe opposition, hivyo ndo bwana rais ametolewa. But pia Ruto is a sharp boy, he is working hard to ensure that this gonna happen well and he's going to win. So let's watch. Follow up, subscribe, like and comment. Tupatane next episode. Mhenga G, jina langu DSM Media siku zote. Welcome to our studios. Anytime uko na political analyst unataka ku analyze this, ama unataka kunipinga, ama unataka kuongelea anyone, ama unataka kusifia your politician, welcome. And all politicians, karibuni sana. We are open. DSM Media, Harambee Avenue hapa, Agriculture House, third floor. Thank you.